Pa Bugo Sud, Charlie kumwanzo alifurahia sana vitu kama vile tabure pamoja na kontware yenye kupatikana mubare tembeza pombe, ila wakati alijua kama ni Kivumu etranger ndiye alivitengeneza hiyo vitu, hali yake iligeuka na akaanza hapo hapo kutoa maneno ya chuki na kuanza kudharau hiyo vyombo. Mzee Kasiksi hakufurahia hiyo hali ya chuki ya Charlie. Alimkumbusha kama vitu havijue nani mwenye alivitengeneza na ni nani atavitumia. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Merve kwa upande wake anaanza ishi muhali ya woga tangu ashambuliwa na mtu asiyejulikana, ila mwalimu anaendelea kumtia moyo. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi cha leo.
Mpaka utamalizake shamba siku gani?
Dufashane tu, dufashane guhinga.
Maraba mie iko sani balo jembe lwa kilo kilo kweli. Jembe iko sa vile bar de mine. Ijembe mwana nishinda kilo manake.
Kambale, naguzi kufata isuka.
Mutima.
Ye baba we, haujue kamata jembe kabisa.
Sikia vyao.
Unaweza hata jilumiza wala unalumiza ule mwenyeko pembeni yako.
Sasa wewe majitapo njoo yako mae kila siku, eh? Bana kamataka jembe aye basi. Bon, hivi wewe unajikamata mlimaji professionnel, eh? Nionyeshe, kamata. Nionyeshe.
Acha nikuoneshe kisi tunakamataka jembe kwetu muumuro. Unaona mtu anakamataka jembe mwa hii niveau hivi. Kisha unanyangula hivi, unakamata hivi utasikia haiko kilo.
Bon, unaona haiko façon kamata jembe njoo inakontaka mutima.
Naguzi guhinga.
Ya maana ni resultat.
Hey, domo njo yako.
Resultat.
Benye ujue banakuonesha naguzi guhinga Kambale.
Haiko hata vya domo mutima, haiko vya domo. Basi sababu kama hapa Bugo kuna la expert mulimaji, bako wa mingi sana.
Hey, hey, ya yes.
Vijana jambo.
Jambo mwalimu.
Jambo mwalimu.
Kazi njema.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Ndiyo, ndiyo. Nafurahi kuona nyie wote mko hapa, mnafanya kazi kwa bidii.
Ndio mwalimu.
Vraiment félicitations kwa kila mtu.
Ah, merci mwalimu.
Mjipigie mikono bandugu. Bandugu, nafurahi kuona gisi ko vijana balitoka Muhumuro na bakajunga na nyie kwa hii muradi.
Mwalimu. Ndio, ndio.
Tuli hano kabisa.
Hasa bandugu, tuendelee na hii bidii ya hivi juu échec au réussite ya hii projet inadépendre na siye.
Ndio mwalimu.
Tunaelewana?
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
Ah.
Mwalimu.
Oui?
Mie nilitaka tu nikufelicite kuona utafutia terrain ya bien kabisa.
Asante sana.
Iko kabambi sana. Shida tu ni juu muko majua mingi sana.
Ile ni kweli.
Hapa juu tuweze hii kazi. Itabidi tujifamiliarize na bengine, tutumike bila kuona huyu ni wa Bugo au huyu ni wa Mumuro, ili hii projet yetu ikuwe na faida mingi sana kipesa.
Ile ni kweli.
Na pia mimi na hiyo itatuunganisha zaidi ijapo makabila mbalimbali.
Kambale, unasema maneno mingi pale ya lazima sana.
Ndio mwalimu.
Hasa mnafikia wapi saa hii na ile mobilisation? Juu inafaa tukiwa mingi hapa.
Ndio.
Mwalimu.
Oui, Mutima.
Mwalimu, ndio nari mfite ijambo. Shida ni juu papia haiko nafika. Na kitu enjo nawezaka matekniki za mingi za mareseaux sociaux juu ya kutusaidia ku mobilisation.
Ni kweli ile mzima anasema mwalimu.
Ndiyo.
Ariko na awali pe.
Papi alishabadilika sana. Alishakaiga tabia za mbaza mingi.
Mimi naelewa kabisa. Mnafanya bien sana kunikumbusha kaya papi.
Ndio mwalimu.
Au fait, malgré nini mufikie, ni ndugu yetu.
Ndio.
Atupashe kumwachilia. Itomba tufanye nguvu yetu bandugu, tumtembelee kwa kunyumba.
Ndio mwalimu.
Tufanye visite pale, tujue nini haiendeke.
Ndio kabisa mwalimu, hatupashe mwachililia.
Bo vijana, mnipe na mimi jembe moja pale nibasaidie kulima.
Mwalimu.
Zanisuka, zanisuka.
Leta tena mwalimu.
Zanisuka ya mwalimu.
Sasa bandugu yangu, mi nawashukuru sana tena sana kuona mulitika aliko yangu, mukaacha vyote mlikuwa munafanya, mukajipa hii muda juu mufike hapa ku bureau yangu tuzungumuze pamoja.
Ndiyo. Bi Margarita, wewe uko kiongozi wetu, uko chef, na kama unatuita hatuwezi poteza hata ile bahati kubwa ya kukia tuongee na wewe.
Abe?
Si wengine wanachikazaka wakuone hata na hawatapata ile chance. Ndio maana kama unatualika hatuwezi poteza hata ile bahati ya kukia kukuona.
Mzee Kasiksi, kuongea na mie wala kuongea na kiongozi mwingine wa Bugo haiko bahati, hapana.
Me uko shefu.
Hapana, hii Bugo ni yetu shie bote.
Ndi.
Tunapasha ijenga shie bote kwa pamoja, si vile Biterezi?
Ni kweli chef, ni kweli kabisa.
Kwanza mtanisamee sana kuona sibashirikishake kila mara nyie batu ya société civile kusudi tubadilishane mawazo juu ya kutatua magumu fulani fulani yenye iko hapa kwetu Bugo.
Oh, Bi Margarita, usijali. Kwanza unikamate sa vile conseiller spécial wako. Ndio. Juu Mie nishakuwa na experience ya mingi ya kutuma Bugo iendelee mbele.
Ah.
Unaona kwanza ile bahari yangu pale Tembeza Pombe. Oh, mule habari zinatembea mule kiolela. Kwanza mimi naanzaka ita njo parlement local ya Bugo.
Mzee Kasiksi, mimi sikusema kama niko na besoin ya conseiller spécial kama wa ile parlement.
Mama. Oh.
Unaita tena parlement gani?
Parlement local ya Bugo.
Mzee Kasiksi. Ah, iko sawa unapenda vitu yote vikwetu vya mzaa.
No, iko sérieux.
Wewe hakuna hata kitu kenye unakamataka au sérieux.
Juu iko ile iko sérieux.
Hapana Bi Terezia.
Ah.
Kucheka nayo inakuwa mzuri kila mara.
Voilà.
Bon, alors chers amis, nilibaita hapa kusudi tujifunze pamoja.
Ndio mama.
Ni njo natuma batu ya Bugo bapenzi kuunga mkono programme regional ya demobilisation. Malgré juhudi yote tushafanya, me batu abaelewe tu.
Vraiment.
Ah, Bi Margarita. Mie naona kama vitu yote iko bien sana eh.
Kweli?
Tuliona matemoignage za bale ba jeune benye balitoka ku centre ya demobilisation na pita hapa. Na vingine vyote vinaendeka mzuri. Batu wanafurahia sana. Haiko vile mzee Kasix. En tout cas, Bi Margarita, félicitations.
Ndio kabisa. Niko na mapreuve mimi.
Bi Terezia, kama nilibaita hapa, haiko juu mke munikune masikio na mahabari za kuniflate. Muniambie tu kweli. Haiko hivi tutajenga Bugo.
Hapana.
Eh? Kutafuta tu maneno ya kufurahisha viongozi hapana, vyenye biendeki navyo vinasemewa.
Bon, Bi Margarita, uko shefu wetu. Kusema kwanza kweli, hii programu ni ya mzuri sana tena sana kabisa. Lakini inaonekana umaskini yenye kumbatu ya Bugo inatuma bafurahie hii programu.
Umaskini?
Ndi?
Mbona mimi sikuelewi mzuri Bi Terezi?
Bi Margarita. Niko mchuruzi wa kumipaka. Na mimi naonaka kila siku shida yenye batu ya kutoka ku centre regional banapataka mwa ile soko ya Bugo. Na bitu vyenye banaletaka mu centre binakuwaka na probleme kuzishiwa mwa ile soko ya Bugo.
Bi Terezia, mpaka pale unanifasiria hata mzuri.
Bi Margarita, kusema kweli ile vijana ya centre regional ya demobilisation banajua kazi ya mikono sana.
Ndiyo.
Hii kugusa mbao baba aache kabisa. Mie peke nilishaona matunda ya kazi yao.
Ile ni moya mzee Kasiksi. Lakini ukiangalia mzuri, chômage iko mingi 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 tena hapa Bugo.
Ndiyo.
Angalia kwanza wewe peke shida yenye bale ba jeune ya ku centre de mobilisation biko banapata juu ya kuzisha tu vitu vyenye banatoka tengeneza mu centre.
Ndiyo. Bi Margarita, unaona kama Bi Terezia anasema kweli, lakini ingine magumu yenye niko mimi naona mie mwele centre, ba étranger biko mingi. Wakati chômage iko mingi kwa ile vijana yetu, abataona tena ingine kozi ya chômage yenye biko nayo. Bataona tu vile makazi zote tuko nazipatia tu ba étranger.
Nilikuwa siyawaza hata hivi mko mnasema hapa. Asante sana bandugu kwa hii mawazo yenyewe mnanipatia mwe mchana leo. Shie sagisi serikali ya Bugo tutaifanyia kazi kusudi tutafute suluhisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa.
Mimi nabankuraje sana kuendelea kutusogelea si viongozi.
Ndiyo.
Pamoja inafaa tujenge region yetu yenye na amani na maendeleo.
Ndiyo.
Neli, jambo.
Jambo sana munganga.
Sijue kama unanipermettre nikale hapa pembeni yako.
Hapana, sitaki hata mtu anisogelee. Niko na lazima saa ya kuikala mie peke nibakie mwenyewe. Munganga, usinisogelee hata kidogo, sitaki kabisa.
Okay. Hakuna shida Neli. Pardon kama nilikuderanger mubenye uko amo. Ni juu nilikuwa nataka kukuuliza tu kama unaweza kuwa na besoin ya kitu fulani.
Sawa vile kitu gani?
Sawa vile maji au jus. Niambie.
Akose maji.
Okay. Ngoja nikutilie mu verre. Okay, mai hii à votre soif et bon appétit.
Merci munganga.
Bon, mimi nikala basi hapa pembeni, sipendi nikuderanger.
Hapana hata munganga, sikukuwa na nia ya kukusirikisha, eh?
Ah, okay, manake mimi naweza ikala hapa pembeni yako.
Haina shida munganga.
Okay, merci. Neli, unavala mzuri sana, unapendeza na hii robe yako vraiment.
Karami. Merci sana munganga, siku mingi sipate mtu wa kunitapa hivi.
Mie nikaona vya mzuri. Wana, sikosake sema.
Kweli?
Uko tena niinvite limwali moya wakati unataka tengeneza nywele zako.
Unavijuaka?
Mimi najikazaka kidogo kidogo. Unaona hizi nywele zako ni za mzuri sana ukiwa unasukiwa. Wana, utakuwa fio mzuri kupita bafio yote ya Mwaibugu.
Munganga, mbona unanitapa sana lakini? Mbona unanitapa sana eh?
Kweli njo niko nasema, haiko hata kukuflate Neli.
Kwanza mbona vile vyote havina maana, niko wakiana nisiko wakiana. Mwenye ningekuwa nafurahisha kwake tena mngai dunia.
Oh, pole sana Neli juu ya sheri wako mwenye alishaka tuacha. Me maisha ni vile, kuko ma situation zenye zimwa tuwezi kontrole. Ni kukuwa najipatia tu moyo ya maana nijo kubakiaka weye peke.
Aha.
Ungali na batu ba mingi benye biko na kupenda, bandugu sawa vile marafiki. Hata na mie gisi niko hapa, niko pale juu nikusaidie. Nami nakupenda sana Neli.
Mganga, asante sana kwa yote ungali nanifanyia. Inanikumbusha wakati nilikuwa nikingali naishi na mama yangu. Asante sana mganga, asante sana kabisa.
Mimi nachoka. Sitatambuka hata tena hii kisima.
Abo?
Lakini Charlie, tuleta mwa hii pori.
Bandugu yangu munisamee kuona kwanza nibaleta mwa hii pori. Nijui nibidi tuongeleka fasi kenye tutajisikia tuko msekirite.
Ema, kwa probleme yenyewe iko.
Musikini bambie. Kama mimi nabakusanya hapa, nijui mimi nabaonea huruma situnyi bachuruza kumipaka. Na kama mko na tretre kati yenu, mwanze mutoo. Juu mambo ndongea hapa ni ya siri na ni ya maana sana.
Charlie, hizo natuona hapa kuna lashe wala tretre. Si vile bandugu.
Okay, si mnajua kama nyinyi wote mimi nakuwa journalist.
Ndi?
Bon, tena mimi siko journalist wa mchezo mchezo, niko journaliste d'investigation. Ndio maana niko na uwezo na pouvoir ya kuona vitu mbele ava bifikie.
Njo vile Charlie.
Eh.
Sasa uko na ile uwezo na njo unatuacha tuteseke hivi vraiment.
Oh.
Eh? Ni uwezo ya bulozi wala ya maji? Charlie, ujikaze utumie pouvoir yako yote na unihakikishe karibuni hapa kama mimi naweza pata franka za mingi.
Oui.
Jushi bote hapa tuko na lazima biashara yetu endelee mbele. Bandugu, mimi nasema bongo.
Hapana vitabu. Mimi siko magicien wala mulozi.
Charlie, usiogope.
Oui.
Utupatie tu formule wala hakuna mwenye atatoa siri nje. Hizi siku vitu haviendeke. Utuambie tu kisi tutapata franka na basi.
Bon. Si mnalia kama vitu haviendeki. Ha. Na ile kidogo yenye mko mnapata, mnarisikia kuipoteza.
Hapana.
Munajua, mimi nishafanya enquête sa vile journaliste. Na kama mfanye hangi, biashara utabakilia kubaiteranja kutokea Irusangi na Mumuru. Hey. Nye mutabakilia tu mkono na tonola tonola tu mecho hivi na baiteranja mkono kia wenia huko kwetu.
Musibishe bandugu.
Ah.
Mi kila siku minasemaka kama ni kweli biashara ya hapa kwetu Bugo ishakavamiwa na ba étranger.
Ndiyo, ila ni kweli. Amone kwanza nipe kibitu yenye bale ba étranger ule Margarita alienda kaleta mu centre de mobilisation kwa wanatengeneza hapa. Amone kama bafundi hapa vraiment batakosa success juu yabo.
Di. Mi ndeko kiongozi wa Bugo sipendake fujo ya watu kwenda na semea semea makwapa sana niko murenio. Kwanza kampanye njo niko natayarisha, mnasikia? Na sipendi saa ya uchaguzi kukuwe mtu mwenye ataniremplace mi kuongozi.
Hapana bwana Ndeko. Hapa tuko nasema juu ya shida ya baetranger benye balisha tuvamia biashara yetu hapa Bugo.
Ah, di. Ba étranger gani? Eh? Basi mwa region mungali ba étranger. Munanichekesha? Manake nyia muye kama mie ndeko njo nilishakuwa shefu kiongozi wa hii region muzima. Region yote iko chini ya uongozi wangu. Na mie mina baruhusu mwende fanyia kazi kote kwenye munapenda mwa hii region. Bakwenda Irusangi baende churuzi yako.
En fait bwana Ndeko,
Na benye banapenda enda Muumuro baende churuzi yako bote. Ni mie ndeko njo niko napana ile ordre.
bwana tuachane naye.
Mwende.
Bwana tuzungumuze vyetu. Sasa bandugu, tutachunga makope zote, ma business zote za Bugo mu macho yetu zivamina ba étranger na shi tubakia tu tunafunga tu mikono bila kufanya hata geste moya. Ah.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Juu ya chuki, Charlie alikusanya wakaaji wa moja wa Bugo sawa vile Tabu na wengine wachuruzi, kuwashawishi kudharau na kuunda njama dhidi ya vitu vinavyotengenezwa ndani ya santra ya vijana wa region walioondoka kwenye vikundi vya kijeshi na biashara vyenye kuendeshwa na watu wenye kutoka ngambo ingine ya mipaka. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, ni hatari gani maneno ya chuki ya Charlie inaweza kuwa nayo dhidi ya uchumi ya jimbo? Nini inaweza kusaidia watu wa hii regio yetu kusamini biashara inayotoka nchi jirani?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu,
Ili uendelee kufata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.